Kanisa linaloomba. Sema kanisa linaloomba. Sema kanisa linaloomba. Shetani akitaka kulifanya kanisa lisiende mahali popote, atalipiga kwenye eneo la maombi. Na sisi tumekusudia ya kwamba tutaomba nyakati zote. Sema amen. Wakati mambo yako vizuri, wakati mambo mengine hayako sawa, we'll keep praying. Sema amen. Sema amen. Na ninaamini kabisa Mungu atatufikisha mahali ambapo anataka. Ndani ya hizi siku 100 za kufunga na kuomba, kuna maisha ya mtu mmoja yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Na yeyote ambaye unaendelea kufunga na kumtafuta Bwana, usiache kumtafuta Bwana. Sometimes kuna mazingira yatakuja ya kukudiverge kwamba usiombe. Kuna mazingira yatakuja ya kukufanya uchoke kuomba. Oh, siku zote hizi. Sasa hivi siku 32, 33. No. Let me tell you, kuna vitu ambavyo Mungu anafanya kwenye msimu huu ambavyo vitakuwa baraka kwenye maisha yako, vitakuwa baraka kwenye kazi yako, vitakuwa baraka kwenye kesho yako. Kitu pekee ambacho unaweza ukakituma kwenye kesho yako ni maombi yako. Kitu pekee ambacho unaweza ukakaa leo ukakituma kwenye kesho ya watoto wako, kwenye kesho ya biashara zako, kwenye kesho ya ndoa yako ni maombi yako. Sometimes kuna vitu hauvijui vitu gani vitatokea kesho, lakini unapoomba kesho yako inakuwa imefunikwa kwa damu ya Yesu. Sema amen, sema amen. Hallelujah. Na tunaendelea kumwomba Mungu pia kwa ajili ya taifa letu. Mungu azidi kulitetea taifa letu. Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu. Mambo mengi yanakuwepo kwenye taifa letu. Tunachomwomba Mungu ni kwamba neema ya Mungu izidi kuwa kubwa kwenye taifa letu. Na tunatamani kuona amani ya kiungu inazidi kutawala kwenye taifa letu. Sema amen. Sometimes we know kwenye misimu kama hii shetani pia yupo kazini. Misimu kama hii kuna watu wataenda kuagua, kwenda kwa waganga wa kienyeji kutoa kafara. Moja ya kitu ambacho kinaweza kalifanya taifa kuwa salama ni maombi. Huwezi jua ni nani amepangwa kutolewa kafara msimu huu. Inawezekana akawa ndugu yako, akawa jamaa yako. Ukisikia kuna ajali misimu kama hii, ni watu pia wanajaribu kutoa kafara. Na nilisema neno moja, misimu hii na msimu huu ambao Mungu ametuweka sisi kuwa watu ambao tunasimama kwenye zamu yetu ya maombi, hakuna kafara zitakazokuwa na nguvu kwenye taifa letu. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Tunajua kuna watu ambao wanafikiriaga ni vitu vya kawaida kila wakati. Kuna watu sasa hivi wanajiempower, wanajiongezea nguvu. Na wanajaribu kujiongezea nguvu za kiushawishi kwa kutoa kafara, wanajaribu kujiongezea nguvu za ushawishi kwa kuazimisha watu wengine. Na tunamwamini Mungu ya kwamba tunapozidi kuomba kama kanisa la Mungu, wenye haki watasimama. Nikamwambia mke wangu asubuhi ya leo, nikamwambia siku zinavyozidi kwenda ndivyo mzigo kwa ajili ya taifa unakuwepo ndani yangu. Mke wangu akaniambia, usije ukabeba sana mzigo ukasahau kanisa. Nikamwambia hapana, kanisa lipo kwenye taifa. Sema amen. Na hawa wanasiasa hawa ndo washirika wetu. Amen. Na kwa sababu hawa wanasiasa ndo washirika wetu, hatuachi kuomba kwa ajili ya wanasiasa. Na hatuachi kuombea siasa ya taifa letu. Na by the way, sisi wananchi na kanisa ndo watu ambao tutahusika kwenye kuwapigia kula. Kwa hiyo tutahusika kwenye kila eneo, kwenye kuomba tutahusika, kwenye kupiga kelele kwa Bwana tutahusika, kwenye mahali pa kukemea ili mambo yaende sawa tutahusika. Kwa sababu ndo washirika. Hauwezi ukasema washirika wamekuja huku kanisani na wanafanya fujo kule wakienda kwenye siasa, tutaambia washirika mmebarikiwa. Tutaambia washirika badilikeni. Hebu piga kelele, sema amen. Tunatamani kuliona taifa letu linakuwa ni taifa moja la kumcha Mungu, lakini mbili, taifa lenye haki. Sema amen. Na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye taifa letu kiwe ni kile ambacho Mungu ameamua kwenye msimu kama huu. Sema amen. Na niseme neno moja, kila mshirika wa kanisa hili ajisikie kuhusika na taifa lake. Ninaongea haya mambo kama mambo ya msingi sana ambayo Mungu ameyaweka moyoni mwangu. Mahali ambapo kama mwananchi utatakiwa kuhusika kwa ajili ya taifa lako, husika vilivyo. Mageuzi ya taifa na kuelekea kwenye next level ya taifa letu inategemea wewe uliye raia wa Tanzania unafanya nini. Kile unachokifanya kitaamua taifa letu lipige hatua au taifa letu lisimame. Na katika moyo wangu sipo tayari kuona taifa langu linaangamia au linapotea. Na kwa njia hiyo basi nitahusika kwa namna moja ama nyingine iliyo na namna chanya kuhakikisha taifa letu linapiga hatua. Na nitoe msisitizo, wewe uliye mshirika, husika kwa nafasi yako. Nafasi ya Mungu tumwachie Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na kwa wale ambao ni watumishi wa Mungu, tusiache kusimamia haki na tusiache kunena yaliyo ya haki. Kwenye misimu kama hii pia watumishi wa Mungu wanapotea, wanaogopa kuongea kweli, wanaogopa kuongea yaliyo ya haki. Niwaambie ukweli, yeyote aliye mtumishi wa Mungu alishakufa kabla hajaanza kazi. Yes, alishakufa. Alishakufa kwa habari ya dhambi, alishakufa kwa habari ya uongo, alishakufa kwa habari ya udanganyifu. Anatakiwa kuongea yaliyo ya kweli. Nilizungumza siku moja hapa nikasema, watumishi wa Mungu tusikubali kwenye misimu kama hii kudanganyika kwa fedha au kwa rushwa au kwa udanganyifu wa namna yoyote ambao unaweza kwa kufanya upotoshe haki na usinene yaliyo ya kweli. Kanisa la kweli ni kanisa ambalo lina uwezo wa kusimama na kuongea yaliyo ya kweli kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kusonga mbele kwa kanisa, ili Mungu azidi kutukuzwa. Mungu haketi mahali ambapo kiongozi wa kanisa ni muongo na mdanganyifu na mtu wa hila. Hata kama kukiwa na siasa utakazokuwa unazipigia na kuziunga mkono ziwe ni siasa za kweli. Sema amen. Kwa sababu hata watumishi wa Mungu pia ni wanasiasa wengine. Kwa sababu hakuna mtu ambaye ameumbwa na Mungu hana neema ya kutawala ndani yake. Kwa hiyo simama katika haki na simama katika kweli. Sema amen. Na tunaombea watumishi wa Mungu wote kwenye msimu kama huu, Mungu awape neema ya kusimama katika kweli katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Basi haya ni maneno yangu ya msingi ya utangulizi, na ninaona Mungu kuna vitu anaenda kufanya. Sema amen. Sema amen. Ninazidi kusisitiza tumuombe Mungu. Sema amen. Siku ya leo tutakuwa tunajifunza somo jipya. Haleluya. Nitakuwa ninazungumzia Roho Mtakatifu au upako wa Roho Mtakatifu na utawala. Upako wa Roho Mtakatifu na utawala. Sema amen. Siku ya juzi nilikuwa nimefundisha kitu kwa uchache, na tukaangalia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 na mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 9 na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii, akamwambia, jikaze viuno ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramoth Gilead. Utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani, kisha ukatwae ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie. Basi yule nabii kijana akaenda Ramoth Gilead. Naye alipofika, tazama, majemadari wa jeshi walikuwa wamekaa naye. Akasema, nimetumwa na neno kwako, e jemedari Yehu. Akasema, Miongoni mwetu sote? Akasema, kwako wewe, e jemedari. Akainuka akaingia nyumbani, naye akayamimina yale mafuta kichwani mwake. Akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yaani juu ya Israeli. Nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipize kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii na damu ya watumishi wa Bwana mkononi mwa Yezebel. Kwa maana nyumba yote ya Ahabu wataangamia, nami nitamkatilia mbali kila mwanamume wa nyumba ya Ahabu, yeye aliyefungwa na yeye asiyefungwa katika Israeli. Nami nitaifanya nyumba ya Ahabu kuwa kama nyumba ya Yeroboam mwana wa Nebat, na kama nyumba ya Baash mwana wa Ahiya, na mbwa watamla Yezebel katika kiwanja cha Yezreeli, wala apata kuwa na mtu wa kumzika. Akaufungua mlango akakimbia. Sema amen. Sema amen. Now, hii habari inaanzia hapa. Tutaenda tena mstari tuone wa 11, lakini siku ya juzi tulifanikiwa kusoma mistari yote. Sema amen. Now, twende mstari wa 11. Nikusomea habari yote alafu then tutaendelea mbele kwenye kitu ambacho nataka tujifunze siku ya leo. Ndipo Yehu akatoka akawaendea watumishi wa bwana wake. Mmoja wao akamuuliza, je, ni amani? Huyu mwenye wazimu amekujia kwa nini? Akawaambia, ninyi mnajua mtu huyu na habari ya maneno yake. Wakasema, ni uongo, haya tuambie. Akasema, aliniambia haya na haya, akisema, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Basi wakafanya haraka, kila mtu akalitwaa vazi lake na kulitia chini yake juu ya madaraja. Wakapiga baragumu wakasema, Yehu ni mfalme. Hivyo Yehu mwana wa Yehoshafat mwana wa Nimshi akafanya fitna juu ya Yoram. Basi Yoram alikuwa akiulinda Ramoth Gilead, yeye na Israeli wote, kwa sababu ya Hazaeli mfalme wa Sham. Lakini mfalme Yoram mwenyewe alikuwa amerudi apate kupona jeraha zake alizotiwa na Washam alipokuwa akipigana na Hazaeli mfalme wa Sham. Yehu akasema, kama hii ndiyo nia yenu, basi msimwache hata mtu mmoja atoke mjini ili aende kupeleka habari Yezreeli. Basi Yehu akapanda gari lake kwenda Yezreeli, kwa maana Yoram alikuwa amelala huko, na Ahazia mfalme wa Yuda alikuwa ameshuka ili kumtazama Yoram. Basi mlinzi alikuwa anasimama juu ya mnara wa Yezreeli, akaliona lile kundi la watu wa Yehu alipokuwa akija, akasema, naona kundi la watu. Yoram akasema, haya, mtwae mpanda farasi mmoja ukampeleke aende kuwalaki na kuwauliza, je, ni amani? Basi mpanda farasi mmoja akatoka awalaki, akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini na amani? Geuka unifuate. Yule mlinzi akatoka akatoa habari akasema, yule mjumbe amewafikiria, lakini arudi tena. Ndipo akapeleka mpanda farasi wa pili, naye akawafikiria akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini na amani? Geuka unifuate. Piga kelele, sema haleluya. Yule mlinzi akatoa habari akasema, amewafikiria wala arudi tena. Tena mwendo huu ni kama mwendo wa Yehu mwana wa Nimshi, maana analiendesha gari kwa kasi. Yoram akasema, tandika gari. Wakalitandika gari lake. Yoram mfalme wa Israeli akatoka na Ahazia mfalme wa Yuda, ili kila mtu katika gari lake. Wakatoka ili kumlaki Yehu. Wakamkuta katika kiwanja cha Naboth Myezreeli. Ikawa Yoram alipomwona Yehu akasema, je, ni amani? Yehu akajibu, amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Yoram akageuza mikono yake akakimbia, akamwambia Ahazia, ni uhaini.
Maana yake hapa kuna mapinduzi yanaenda kufanyika. Haleluya. Ahazia, aha. Mstari wa 24. Yehu akavuta upinde wake kwa nguvu zake zote, akampiga Yoram kati ya mikono yake, hata mshale ukamtoka penye moyo wake, akaanguka katika gari lake. Ndipo Yehu akamwambia Bidkari akida wake, mtwae ukamtupe katika kiwanja cha Naboth Myezreeli. Maana kumbuka hapo mimi na wewe tulipokuwa tumepanda farasi zetu na kumfuata Anabu baba yake. Bwana alimwekea mzigo huu akasema, hakika jana nimeona damu ya Naboth na damu ya wanawe, asema Bwana, nami nitakulipa katika kiwanja hiki, asema Bwana. Basi sasa mtwae huyu ukamtupe katika kiwanja hicho, sawasawa na neno la Bwana. Na Ahazia mfalme wa Yuda alipoona hayo, akakimbia kwa njia ya nyumba ya bustanini. Yehu akamfuatia akasema, mpigeni huyu naye, mpigeni huyu naye katika gari lake. Wakampiga hapo penye kupandia guri katika karibu na Ibleam. Akakimbilia Megido akafa huko. Na watumishi wake wakamchukua garini mpaka Yerusalemu, wakamzika katika kaburi lake pamoja na baba zake katika mji wa Daudi. Katika mwaka wa 11 wa Yoram mwana wa Ahazia, Ahazia alianza kutawala juu ya Yuda. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake. Huyu dada alikuwa mchawi kweli. Akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia langoni, alipoingia lango la mji, alisema, je, ni amani ewe Zimri mwenye kumua bwana wako? Akainua uso wake kulielekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matoashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Alipoingia akala na kunywa. Kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vyake na vitanga vya mikono yake. Basi wakarudi wakampasha habari, akasema, hili ndilo neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya Mtishbi, kusema, katika kiwanja cha Yezreeli mbwa wataila nyama ya Yezebeli. Mstari wa 37, na mzoga wa Yezebeli utakuwa kama mavi juu ya uso wa mashamba katika kiwanja cha Yezreeli, hata wasipate kusema huyu ni Yezebeli. Na mtu mmoja aseme haleluya. Na hili ndilo neno la Bwana. Sema amen. Now tutakuwa tunaangalia upako wa Roho Mtakatifu na kutawala. Upako wa Roho Mtakatifu na kutawala. Upako wa Roho Mtakatifu na kutawala. Sema amen. Sema amen. Kwa wale ambao Mungu aliwapa neema ya kuwepo siku ya juzi, kuna vitu vichache niliweza kuvizungumza, na siku ya leo nitaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nilisema ni marufuku watu wa vyombo kukaa kule chini wakati kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niweke msingi katika somo ambalo nazungumza siku ya leo. Upako wa Roho Mtakatifu ni nini? Upako wa Roho Mtakatifu ni nini? Upako wa Roho Mtakatifu ni uwezesho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni uwezesho wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu ni uwezesho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni nguvu inayoweza kubadilisha mtu. Upako wa Roho Mtakatifu ni nguvu inayoweza kubadilisha mtu. Ni nguvu inayoweza kubadilisha hali ya mtu. So mtu anaweza akawa ni mtu wa kawaida, lakini huu upako wa Roho Mtakatifu unapokuja juu ya mtu, huyu mtu anageuzwa na kuwa mtu mwingine. Hizi nguvu za Roho Mtakatifu zinapokuja juu ya mtu, zinabadilisha hali ya mtu. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukawa ni mtu wa kawaida, kama ambavyo unaweza kusoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 9, maandiko nasema Sauli anakutana na Samueli, na Sauli alikuwa mchunga punda wa baba yake, lakini siku alipokutana na Samueli na Samueli alipomimina mafuta juu yake, maandiko nasema tokea siku ile Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Na tunaona mchunga punda Sauli anabadilishwa, anakuwa mfalme. Anakuwa mfalme kwa sababu kuna mafuta yako juu yake. Piga kelele, sema amen. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu juu ya mtu na upako wa Roho Mtakatifu juu ya mtu unaoweza kubadilisha mtu. Kwa hiyo nikitaka kubadilishwa maisha yangu, nikitaka kubadilishwa hali ya maisha yangu, moja ya kitu ambacho nitakihitaji ni nguvu za Roho Mtakatifu juu yangu. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Lakini huu upako wa Roho Mtakatifu ndio upako ambao unaweza kumfanya mtu kuwa mbele ya watu wengine. Upako wa Roho Mtakatifu ni nguvu inayoweza kumfanya mtu kuwa mbele zaidi ya watu wengine. Sema amen. Mara zote upako ukija juu yako utakuwa mbele ya watu wengine. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 17, Daudi alikuwa na ndugu zake, alikuwa anaishi pamoja na ndugu zake, anaishi pamoja na familia zake, lakini zaidi sana Daudi alikuwa akichunga kondoo wa baba yake. Maandiko yanasema Daudi alipokuwa akichunga kondoo wa baba yake, Samueli akaenda kwenye nyumba ya Yese, akatafuta Daudi yuko wapi, akamtia mafuta. Alipomtia mafuta, Daudi aliyekuwa mtoto wa mwisho akageuka akawa mtawala. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa tafsiri rahisi, maana yake kulikuwa na kaka zake wako mbele, kulikuwa na ndugu zake wako mbele, lakini kwa sababu ya upako uliokuja juu yake, Daudi aliyekuwa mkia akageuzwa akawa kichwa. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinaweza zikabadilisha watu ambao walikuwa nyuma wakawa mbele kwenye maisha, wakawa mbele kwenye biashara, wakawa mbele kwenye huduma. Kitu gani kinachoweza kubadilisha? Ni nguvu za Roho Mtakatifu. Na sio tu kwenye maisha na kwenye biashara na kwenye kazi. Maandiko yanaonesha watu waliokuwa wa kawaida kisiasa walibadilishwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Angalia watu kama wakina Daudi ambao walikuwa wachunga kondoo. Bwana anawatia mafuta, na kutokea wakati huo mafuta ya kifalme yalikaa juu yake. Why? Kwa nini haya mafuta yametoka wapi? Ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Ukiona kuna mtu amekalia kiti cha mamlaka mahali, ni kwa sababu kuna aina ya mafuta yapo kwenye kichwa chake. Na ogopa sana ukakaa na mtu ambaye ana mafuta ya Roho Mtakatifu juu yake. Huyu mtu, nilikuwa ninaangalia kitu kimoja leo asubuhi. Mtu yoyote aliye na mafuta ya Roho Mtakatifu juu yake ni undefeatable. Unanielewa ninachoongea? Ni mtu ambaye hawezi akashindwa. Hakuna mtu ambaye ana mafuta ya Roho Mtakatifu alafu kuna siku akafeli. Ukiona mtu amefeli, amekuwa defeated, angalia yale mafuta yaliyokuwa kwenye kichwa chake yame expire. Sauli mafuta yalipo expire ndipo kushindwa kulipoanza. Ndipo alipoanza kumwogopa Goliath. Lakini ukiangalia sura za mwanzo, Sauli alikuwa akiona Wafilisti, alikuwa anawatandika vilivyo. Lakini alipoanza kiburi, ndo wakati ambao mafuta yali expire. Watu wengi wanaanzaga kushindwa wakati mafuta ya Roho Mtakatifu juu yao yame expire. Ogopa Sana mtu mwenye mafuta ya Roho Mtakatifu juu yake, sio mtu wa kawaida. Mafuta ya Roho Mtakatifu hayaangalii umri. As long as haya mafuta yako juu yako, issue sio tena umri. Kitu kinachofanya kazi ndani yako ni mafuta. Na ndio maana inawezekana ukawa ni kijana mdogo, lakini kama juu yako kuna mafuta ya kifalme ya kutawala kwenye ulimwengu wa biashara, nakwambia hakuna mtu atakaye kugusa. Hakuna mtu atakaye kufikia. Watakuwa wanaulizana, huyu kijana mbona ana umri mdogo? Swala sio umri, swala ni mafuta gani yako juu yangu. Daudi, sio swala kwamba una umri wa miaka 17. Hapana, kuna aina gani ya mafuta yako juu yako. Hayo mafuta ndio yatakayomwangusha Goliath. Piga kelele, sema haleluya. Na siku ya leo kuna mtu mmoja anaenda kutiwa mafuta, ataenda kuangusha Goliath wa umaskini wa familia yake, ataenda kuangusha Goliath wa magonjwa wa familia yake. Kila mtu kwenye familia anaugua, kila mtu kwenye familia anaumwa. Nasema siku ya leo utakapotiwa mafuta, utaenda kwenye familia yako, utang'oa misingi ya umaskini. Nasema utang'oa misingi ya magonjwa. Hakuna chochote kwako kitakachokuwa kigumu kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. It takes the anointing of the Holy Spirit to break the yokes of the enemy. Inachukua nguvu za Roho Mtakatifu kuvunja nira za shetani. Piga kelele, sema amen. One thing I know, nilikuwa nazungumza siku moja, nikasema hapa hata hao unaowasikia watekaji hawajakutana bado na upako wa Roho Mtakatifu. Do you know what? When the Holy Ghost is on us, Roho wa Bwana akiwa juu yetu, I want to tell you, those wicked people, they will die like a chicken. Watakufa kama kuku. I said watakufa wao na familia zao. Kama kuna watu wanajisikia raha kuua watu, wanachinja watu, wanawatupa and they feel better. Niko hapa katika jina la Yesu aliye hai na mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya kichwa changu. Yeyote anayemwaga damu ya wengine, nasema na ya kwake itamwagwa. Nasema na ya kwako itamwaga. Yeyote anayejisikia raha kula nyama ya watu wengine, kwa anajisikia raha kuangamiza watoto wengine, nasema right now in the name of Jesus, mahali popote walipo, Roho wa Bwana wapige kwa moto. Nasema tena, Roho wa Bwana wapige kwa moto katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema haleluya. Maandiko yanasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Jerusalem, hawatanyamaza mchana wala usiku. Sometimes hatuhitaji wanajeshi. There are times we need God. We need God. Ukisikia mtu hajulikani na yeye anahitaji nguvu isiyojulikana ili apigwe. Kwa sababu kama serikali, listen, ukisoma habari za Elisha, wakati mfalme wa Sham anapanga mambo mabaya kwa habari ya taifa, Elisha alikuwa anakaa Dothan. Akiwa ameketi Dothan, alikuwa na uwezo wa kuona mambo yanayoendelea kwenye chumba cha siri cha mfalme wa Sham. Alipokuwa anapanga mabaya kwa habari ya Israeli, Elisha alikuwa anasema saa hii mfalme wa Sham anapanga 1 2 3. Nisikilize, mipango ya siri ya giza kinyume na taifa hili inapokuwa inapangwa kwenye vyumba vya siri, nasema hii katika jina la Yesu aliye hai, ninaingia kwenye hivyo vyumba vyao katika jina la Yesu. Mipango yao naifarakanisha. Yeyote anayepanga kumwaga damu za Watanzania, anapanga kuharibu taifa la Tanzania. Yeyote anayepanga kuteka na kuua, katika jina la Yesu aliye hai, nasimama kwa upako wa Roho Mtakatifu juu yangu. Yeyote anayepanga kuua, kabla hajaua atakufa yeye. Nasema atakufa yeye. Atapigwa ghafla na stroke. Atapigwa ghafla na stroke. Nasema katika jina la Yesu aliye hai, atakutwa amezima katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu sio za kuchezea. Even in this time and this hour, shetani hawezi akachezea taifa la Tanzania. Yes, I want to tell you, devil, you cannot play with this nation. You are a mad dog in this nation. Hauwezi ukakaa kwenye taifa hili na ukasumbua taifa hili. Watu hao wanakosa amani, wanakosa raha because of one person, one person, one person, one person. Lazima kuwe na watu ambao wana hasira ya Roho Mtakatifu. Sometimes oh, hatuwezi kuandamana, it is okay. Hatuwezi kuandamana, lakini ndakutandika rohoni. Unajua nikwambie kweli, hawa watu wanavuta pumzi ya Mungu. Hawa watu wana, come on, wewe mwanadamu unayevuta pumzi ya Mungu na unajisikia raha kuua watu. Yani you feel better killing other people. No.
We will never accept this in our nation. As long as upako wa Roho Mtakatifu uko juu yetu, no devil that will stand against this nation and prevail. Hakuna shetani wala mwenye mapepo wala mlozi atakayesimama na kushinda kwenye taifa hili. Sema haleluya. Piga kelele haleluya. Piga kelele, sema haleluya.